Kaunti ya Marsabit.
Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Garissa wametakiwa kutumia habari zinazotolewa na idara ya utabiri wa hali ya hewa ipasavyo ili kuepuka hasara ya kupoteza mifugo na mimea yao shambani. Kwenye kikao na wawakilishi wa jamii mjini Garissa, wataalamu wa utabiri wa hali ya hewa wanasema kufuatia mabadiliko ya tabia nchi, idara hiyo hutoa habari za mara kwa mara za kuwezesha wafugaji kufanya uamuzi wa haraka na wa busara kabla ya majanga kutokea. Aidha, wenyeji wametakiwa kuwasiliana na idara hiyo iwapo kuna changamoto zinazohitaji ufafanuzi zaidi.
Ndio tuko hapa hii wiki tusome haya maneno, na tunaamini with the local media watatusaidia kwa lugha inayojulikana katika vijijini. Ndio tunaweza kuwa tumewaita wote wale wanawakilisha wafugaji, wakulima, ndio waweze kupata hii habari ifike chini vile inavyostahili.
Tutakuwa tunajua drought itakuwa ina affect community fulani katika maeneo fulani. Sasa kuna zile mipangilio ama tutafanya ile vitu zinaitwa early actions kujua ili kusaidia communities kuwapunguzia ile uzito ya ile impact ya drought.
And hii mambo ya utabiri ya early warning huwa inatusaidianga ndio mkulima aweze kufanya right decision, aweze kuuza hizo ng'ombe mapema, hata kama ni ng'ombe ama ngamia ama mbuzi, kwa sababu ukame huwa inashika vitu zote hizo livestock zote. So itampatia pia opportunity ya kuweka hizo pesa kwa account, kwa saving account, ndio wakati ambaye atasasa rudia hiyo investment yake aweze hiyo kuchukua hiyo pesa tena anunue livestock nyingine.
Baadhi ya wakazi katika kaunti ya Kilifi sasa wamewarai